Alhamdulillah. Lakini usijali mume wangu, kwa kuwa uko na mimi sasa, kila kitu kitaenda sawa. Hakuna kubwa sana ambalo linashindikana kwa Mwenyezi Mungu.
Mahaba na mahabati.
Tena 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 te chuzi ya mapenzi we.
Shoga yangu.
Angalia tu asikapitisha puani.
Shoga yangu.
Amina.
Ni kina nani hao?
Mume wangu, wao wasichana mimi nimeshawazoea. Tena naona kama burudani kwangu. Achana nao, usijali sana, sio kosa lao.
Inaonekana wakorofi sana hawa.
Wanakaa hapo mtaa wa pili, hata wasikusumbue.
Hassan. Hassan. Unakwenda wapi sasa hivi na begi?
Naondoka.
Ndio, movement zako na jinsi ulivyochukua begi unaonekana unaondoka. Ndio nataka kujua unakwenda wapi?
Sijui napokwenda, lakini huko mbele ya safari nitajua nakuelekea.
Hebu njoo hapa wewe. Usitaka kuniletea nini hapa? Haya, unakwenda wapi Hassan?
Kaka. Niambie ukweli wako unavyojua wewe. Una matumaini gani yoyote juu ya haya maisha yenyewe tunayoishi humu ndani?
Hassan, kwa hiyo hali hii ndio inakufanya wewe unikimbie, si ndio? Unanitoroka kwa hali hii Hassan?
Sio kwamba nakutoroka kaka. Mimi nakwenda kutafuta maisha.
Maisha gani Hassan unaotafuta tena? Maisha hata hapa yapo Hassan. Hebu kuwa na huruma, angalia hii hali nilionayo hapa Hassan, naniacha peke yangu. Nina madeni mangapi nilionayo hapa? Kodi ya nyumba nadaiwa. Mwanao Fatia mpaka leo hajarudi shule kwa sababu ya ada hakuna. Ndugu yangu, Muhammad ananidai pesa zake chungu nzima. Shemeji yako nimekwenda kumwangalia kule. Baba mkwe ameniambia kwamba sasa anahitaji mke wangu nirudi naye nyumbani kwa sababu amekaa muda mrefu. Nilimuombea wiki 3 tu. Sasa ni mwaka wa 3. Hassan, hebu kuwa na huruma wewe. Mbona uangalie hali ya maisha ilivyo Hassan? Umekuwa mtu wa namna gani wewe usioelewa? Kwa haya matatizo yasikufanye ndugu yangu kanikimbia mimi.
Kaka, na hilo ndio linalifanya mimi niondoke katika hii familia. Niende nikatafute kaka, tuje tusaidiane. Sasa tukikaa hapa wote tunaangaliana, nani atakuja kutusaidia?
Hassan ndugu yangu, najua kwamba unaumia na hata mimi roho yangu inaniuma Hassan. Usinione hivi nimekaa hapa ukadhani sina dira, sina mwelekeo. Mimi pia naumia, sipendi hali hii, lakini Mungu kashatuandikia Hassan, lazima ukubaliane na hali halisi ilivyo. Leo unataka kwenda huko kunikimbia mimi, alafu ndo itakuwa nini Hassan? Lakini pamoja na hayo ndugu yangu, madamu umeamua wewe mwenyewe kuondoka kwenda kutafuta maisha kivyako, niko tayari kukusupport. Sasa ninachokwambia, nenda chumbani, kuna pesa hapa nilikuwa nikizichanga changa kwa ajili ya kodi ya nyumba, zimeshafika kama 200,000 hivi. Nenda kachukue walau shilingi 50,000 ikusaidie safari yako unapokwenda huko. Fanya hivyo.
Nishazichukua.
Unasema?
Nishazichukua
Umechukua shilingi ngapi?
zote.
Subhanallah. Unasema nini wewe? We Hassan, una akili kweli wewe? We mjinga wewe. Wewe kichwani kwako kuna nini Hassan? We hali tulionayo hapa huithamini. Huoni kwamba tuna madeni chungu mzima? Kodi ya nyumba anadaiwa. Mtoto Fatia mpaka leo hajaenda shule. Muhammad anadai kwa sababu ya ujinga wako uliofanya kule. Umekwenda South Africa huko, wenzako wamekufanyia ujinga huko, umerudi wamekudhulumu. Nimekwenda kutoa pesa chungu mzima kukomboa kurudi hapa. Leo nazichanga changa pesa zitimie walau 200,000 nitoe kodi ya nyumba. Leo unaniambia kwamba umechukua zote. Ah, hiyo haiwezekani. Hizo pesa zangu utanirudishia.
Kwa unanisimangia pesa zako, si ndivyo eh?
Huwezi kuchukua hizo pesa. Sio na kusimangia Hassan. Hebu angalia na halikuwa na huruma wewe Hassan. Wewe umekuwa kama mzigo wa msumari usiobebeka Hassan. Huku kichwani kwako kuna nini wewe?
Unathamini pesa kuliko utu, si ndivyo kaka? Sawa.
Aliyekuambia maneno hayo nani?
Sawa.
Hassan, mimi nataka ujifunze Hassan. Hujajifunza mpaka leo.
Hii si ndio naithamini kuliko utu wangu, si ndivyo eh? Shika pesa zako.
Hassan! Hassan! Hassan, rudi tafadhali. Hassan, nakwambia rudi wewe mjinga wewe. Rudi.